Sisi mkituona hapa tunaamini vile askofu amesema, yale mambo yaliyoko katika Mathayo 6 na mstari wa 33 inayosema, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote mtaongezewa. Na ni sababu hiyo ndio tumekuja hapa kanisani, na sisi ni watu tunaomcha Mungu. Nimesikia yale ndugu yetu Bramwell na yule ambaye alisoma mambo yenu ya ujenzi wa kanisa hii. Na walisoma, nafikiri nyinyi kidogo mlishangaa mbona inasomwa mambo ya kanisa leo. Unajua mimi nimepatikana na mambo ya kujenga makanisa dunia hii yote. So naona hao watu wakiniona wanasema ule mtu ya kujenga kanisa amefika. Wacha tumpange na mambo ya kujenga kanisa hii. So hatuwezi leo kufanya yale ambayo tungeweza kufanya kwa ujenzi wa kanisa kwa sababu sheria kwa sasa hairuhusu sisi tutoe matoleo ama mambo ya harambee kanisani, lakini nawapa ahadi ya kwamba pale sheria itakapokubali tufanye harambee ya kanisa hii, I am giving you my undertaking, nitarudi hapa niwasaidie kukamilisha kanisa hili lenu. Na ile pengine tumekubaliana na Omwami Musalia hapo ni kwamba ile fungu yetu la 10 ambaye tungetoa huko kanisani, fungu ya 10 tutawacha hapa kwa ndugu yetu Bramwell ndiye aweze kuendelea akingojea sisi tukuje tukamilishe hiyo ujenzi wa kanisa baadaye. Nataka niwashukuru watu wa Emuhaya na watu wa Vihiga kwa kutukaribisha hapa kwenu. Mimi nimewahi kuja hapa mara nyingi. Tumekuja hapa shughuli ya maendeleo ya sehemu hii yenu. Huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Omboko nimekuja na yeye hapa. Hata hizi mataa mnaona hapa, yeye ndiye alikuja kunihangaisha huko, nikakuja mpaka mwisho hapa tukaweka hizi mataa.